Haya, I hope kila mtu ako sawa, ako fiti. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao umeumba mbingu na ardhi na imetupea pumzi ya bure bila malipo. Kitu ambao unafaa ufanyie Mwenyezi Mungu ni mkushukuru Mwenyezi Mungu na kuabudu Mwenyezi Mungu. Only that Allah Subhanahu wa Ta'ala need for you. Hakuna kitu kingine. Hataki pesa, hataki mali, anataka tu mshukuru na muabudu. Tuende kwa topic ya leo nataka kuongea. Nataka kuongea topic ya generation ya sahii au topic ya masomo. Bado unapata watu wanaongea juu ya masomo. Unapata watu wanaringia watu juu ya masomo. Generation ambayo sahii tunaishi au maisha sahii tunaishi, hakuna mtu masomo yake sahii inamsaidia. Wale ambao masomo yao nasaidia kwa 100 kwa people utapata ni watu tano. Kwa watu 10 ambao masomo yao inasaidia utapata ni mtu mmoja. Kwa watu 10 ambao walienda shule kusoma kitu ambao anataka kuja fanya hapa nje, ukiangalia kitu ambao wanafanya na kitu ambao walisoma ni opposite, ni kama mbingu na ardhi, au ni kama usiku na mchana, ni kama east west, north south, haimatch kabisa, hati karibi kabisa. Wewe unang'ang'ana kumwambia watu umesoma, unaringia watu umesoma. Nataka kuapply kwa ile sijui nani alimtumia tu watchdog ile maneno ya Mohamed Gaddafi. So nataka kuapply, nataka kueleza watu masomo ambayo tunasoma Afrika, masomo ambayo tunasoma Kenya, system ambayo tunatumia Afrika, system ambayo tunatumia Afrika isaidii watu wa Afrika hata kama Moringa. Hizi masomo tunasoma hapa Kenya au Afrika ni paperwork, ni vitu ambavyo tuna memorize, iko tu kwa paper na mavazi. Umevaa mavazi, umemaliza university na paperwork, umemaliza paperwork, kuna certificate imelala hapo kwa sanduku. Kama masomo ingekuwa nasaidia watu, kama masomo ingekuwa na change area, Wajaluo kwa hii Kenya wangekuwa masomo imewasaidia. Kama masomo ingekuwa nasaidia watu kweli, kama masomo ingekuwa napea watu kazi kweli, kama masomo ingekuwa napea watu pesa kweli, kama masomo ingekuwa napea watu tajiri, kwa Kenya hii Wajaluo wangekuwa tajiri number one, Wajaluo wangekuwa masonko number one, Wajaluo wangekuwa number one kwa kila kitu. Kwa sababu ukiangalia kwa hii story, wale wamesoma sana utapata ni Wajaluo na Wakikuyu. Ukiangalia, enda ufanye research, ingekuwa masomo nasaidia sana, ingesaidia Wajaka, lakini wako wapi? Kama kweli masomo yako inakusaidia, kwa nini uko na side job? Kwa nini uko na kazi ingine unafanya? So stick kwa hiyo kazi ambayo masomo yako imekusaidia. Kwa nini uko na inaitanga side job? Hustle ingine iko nao nyuma, hustle ingine uko nao kando. Kama kweli masomo yako nakusaidia, kitu ambao unatakikana binadamu ombe Mwenyezi Mungu akupe wisdom na knowledge. Hizi vitu viwili kama uko nayo umefaulu hii dunia, wisdom na knowledge, na ukuwe na bidii ya kutafuta, energy ya kutafuta. Sasa hii kitu nasaidia watu. Angalia watu sasa hii Kenya hii, wale ambao wamesoma na wale hawajasoma, nani wako successful? Ni wale ambao wamesoma. Wale ambao wako successful sana ni wale ambao hawajasoma. Ukiangalia vitu ambao wewe unatumia kama ndege, mtu ambao aligundua ndege au mtu alitoa idea ya ndege ni mtu hakwenda shule. Angalia kompyuta yenyewe unatumia, mtu alileta idea ya kompyuta, si mtu alienda shule. Hakuna shule alimwambia umeenda. Wacha hayo. Watume wa Mwenyezi Mungu ambao umetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au umetumwa na Mwenyezi Mungu, au umetumwa na God, au umetumwa na Nyasaye, au umetumwa na Were, au umetumwa na Gai, au umetumwa na Njila ambao unaita na Mungu. Ametuma watume wote hapa duniani. Hawa watume walienda shule gani? Hawa watume walifikisha university gani? Hawa watume walivaa degree gapi? Hawa watume wengine wajua hata kuandika na kusoma, na walitumwa kuongoza watu, na hao ndio watu ambao ni successful kwa maisha, na hao watu ndio watu nafuatilia, na hao watu ndio watu nataka kuwa kama watume wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu ametuma. Ukisikia Mkenya anakulilia na masomo, anakuringia na masomo, masomo imewasaidia nani? Angalia vitu zote wa Kenya wanafanya, wale ambao umesoma wanafanya vitu ambavyo na kitu walisoma kwa shule. Nikupe example, Babu Owino, unajua kuna huyu MP wa Embakasi East, unajua kuna madigrii ngapi? Babu Owino hakuna digrii kama saba, sita au nane. Kitu anafanya sasa hii ni hizo ni digrii zake. Si sasa yeye ni mwenye siasa na hizo madigrii amesomea, doctor, amesomea engineer, amesomea sijui nini nini, anafanya hizo vitu, hafanyi hizo vitu. Sasa anafanya mambo ya siasa. Yeye ni kiongozi, alisomea siasa, hakusomea. Turudi kwa president wetu anaita Dr. William Ruto, alisomea nini? Udaktari. Udaktari ya nini? Anajua, anafanya hiyo kazi. Sasa ni president, ni kiongozi, alisomea politics akuwe kiongozi. Turudi kwa hii upinzani, Raila anajiita ni engineer, alisomea ni engineer, anafanya hiyo ni engineer. Sasa anafanya politics, kuna politics ya engineer. Kila kitu hao watu wanafanya different. Angalia watu wote wako kwa siasa, angalia kiongozi wako, kitu alisoma na kitu anafanya ni tofauti. Mtu alisomea lawyer, yeye sasa ni mtu wa siasa, inaingiana wapi? Alisoma lawyer kutetea watu, sasa yeye ni leader, inaingiana wapi? Mtu alisoma kukuwa mwalimu, profesa, sasa unapata ni kiongozi, haingiani kitu alisoma. Umepata wote vitu alisomea, sasa afanye. Hakuna mtu anaenda kusomea mambo ya media. Hakuna. Kuna wale walioenda kufanya somea mambo ya media wanafanya media, wengine hata media hawachukuli. Nani anaenda kusomea mambo ya YouTube? Wewe unasema umesoma, unataka wewe ni mwalimu, mambo ya YouTube na walimu naingia wapi? Kama hiyo kazi yako ulisoma au kitu ulisoma, hiyo kitu nakulipa. Kama nakulipa pesa ya kutosha, nakulipa pesa ya kutosha maisha yako, hii nakupea pesa ukuwe tajiri. Kwa nini uko na side hustle nyingine? Mbona unaenda kuingia mambo ya YouTube na umesoma? Subaki na hiyo kitu ulisoma. So masomo ya Kenya isaidii. System ya Kenya masomo isaidii. System ya masomo ya Kenya ni kumemorize na kuweka document na kuvaa hiyo nguo. Vitu kwa ground ni tofauti. Hapa nje kitu nakusaidia ni bidii yako. Bidii yako ndio inakusaidia hapa nje. Wangapi wajaenda shule na ni matajiri? Wangapi wajaenda shule na wanaown magari, makampuni? Wangapi wanaona vitu kubwa kubwa na hawajasoma na ni matajiri hawajasoma? Wameandika wale ambao wanasema wamesoma wako na vitabu, wale ambao tunaitanga boys of papers. Boys of papers, kitu wanasaidia ni papers, hawana knowledge yako ya kawaida huko. Wangapi? Hmm? Angalia Sonko ako successful, alifika university gani? Sudi ako successful, alifika university gani? Hmm? The first president of Kenya ni successful, alifika shule gani? Moi, the second president of Kenya, alifika class ngapi? So mambo ya kuringia watu na masomo saidi. Naonekana wewe ndio kijana wa kwanza, wewe unaonekana wewe ndio mwanamke wa kwanza kusoma kwenyu. Wewe ndio mtu wa kwanza kusoma kwenu. Na kitu wacha nikwambie, kitu kisa post kwa group, hiyo ni kitu umepost kwa public demand. Mtu ambao atachukua hiyo kitu kutoka kwa group atumie mtu mwingine, hatujui ni nani. Kwa group hapo umejaa watu tofauti. Umejaa wanafiki, wamejaa wachawi, wamejaa waganga, wamejaa mapasta, wamejaa waimamu, wamejaa mwaminifu, wamejaa wasaiditi kwa group. Group ni kama public demand, group ni kama public. Kitu kisa send kwa group, ni wangapi wameona kwa hiyo group? Ukweni watu 20, ukweni watu 10, ukweni watu 5, ukweni watu 200. Hujui ni nani atachukua hiyo kitu kwa group. Hujui nani atachukua hiyo kitu kwa group apeleke nje. Mtu yeyote anaweza chukua hiyo kitu kwa group apeleke nje. Mtu yeyote anaweza chukua hiyo group apeleke rafiki yake, apeleke adui yake, apeleke nani. So kitu kisaweka kwa group, ujue umeweka kwa public demand.